Kama tunavyojua, Jackie Chan ni mcheza filamu nguli anayependwa sana duniani kote kutokana na umali wake katika filamu. Leo nakuletea mambo ambayo ulikuwa uyafahamu zaidi kuhusiana na Jackie Chan. Kabla ya Jackie Chan kuwa star mkubwa na kuanza kuigiza na kutengeneza filamu zake, juu alikuwa ni stuntman wa marehemu Bluce Lee. Stunt nyingi alizokuwa akizifanya Bluce Lee yalikuwa ni mawazo ya Jackie Chan, na kama ulikuwa ufahamu, katika filamu ya Enter the Dragon ya mwaka 1973 Jackie Chan alishiriki sana katika uandaaji wa filamu hiyo kama stuntman, lakini pia ameshiriki kuigiza filamu hiyo katika kipande kidogo sana. Na Jackie Chan anasema katika maumivu ambayo aliwahi kuyapata na hatakuja kuyasahau ni pale alipopigwa vibaya na Bluce Lee usoni katika filamu hiyo ya Enter the Dragon. Lakini ilikuwa ni bahati mbaya, Bluce Lee hakupanga kumuumiza kwa makusudi, lakini huwa zinatokea bahati mbaya katika uigizaji. Na hiyo unayoiona hapo ndiyo sini aliyoumizwa Jackie Chan, na huyo ndio Jackie Chan. Kingine usichokijua kuhusiana na Jackie Chan ni mcheza filamu anayeishi na plastic plug katika kichwa chake kutokana na kuvunjika fuvu la kichwa katika filamu ya Arm of God. Pia ni mcheza filamu aliyewahi kuumia sehemu nyingi sana za mwili wake, ikiwemo kuvunjika pua mara tatu, kuvunjika vidole, kuumia goti, kuteguka bega, kuumia jichoni, shingoni, mgongoni na sehemu nyinginezo nyingi kutokana na stunti za hatari anazozifanya katika filamu zake. Gaina ilimpa Jackie Chan rekodi na sifa zaidi katika filamu yake inayoitwa Chinese Zodiac, kwa kuwa ni filamu ambayo ameisimamia yeye mwenyewe katika nafasi za uandishi, ukurugenzi, uigizaji, stuntman na kusimamia mambo mengine yote katika filamu hiyo mpaka ilipotoka. Kwa kweli ni kipaji cha ajabu sana alichojaliwa Jackie Chan. Jackie Chan ana mahusiano makubwa sana na kampuni ya utengenezaji wa magari ya Mitsubishi ambayo humpatia magari yaigize nayo katika filamu zake nyingi. Magari hayo hutumika katika filamu kama njia ya kuyatangaza magari ya Mitsubishi na kampuni nzima kupitia filamu zake, japokuwa mengi huharibiwa katika filamu. Inasemekana magari hayo kuonekana katika filamu nyingi za Jackie Chan kumefanya soko lake liwe kubwa sana ulimwenguni na kuaminika kwa watu wengi. Jackie Chan alijifunza na ana ujuzi mkubwa sana katika staili mbalimbali za mapigano ikiwemo karate, judo, taekwondo, jujutsu, hapkido na staili aliyojifunza kwa Bluce Lee inayoitwa Jeet Kune Do. Jackie Chan ni mtu anayependa amani sana, hapendi vurugu, ugomvi wala ukorofi katika maisha yake ya uhalisia, na anasema katika maisha yake yote amewahi kushiriki ugomvi mara moja tu, na ilikuwa ni shinikizo la marafiki zake ndio waliosababisha aingie katika ugomvi huo.